Mimi niko hapa kukuambia ukweli.
Sasa mbona unazunguka Judy? Kama kuna kitu unataka kuniambia niambie bado mapema, kwa sababu pia mimi sina muda wa kukaa hapa sana. Ni ukweli gani huo ambao unataka kuniambia na unahusu nini?
Ya, uliniambia vipi? Mambo tayari yashatiki au?
Exactly. Limetiki.
Da, kwanza nafurahi kusikia hivyo. Mimi ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Hujawahi kuniangusha. Na ndio maana hata ulivyoniambia nikuvumilie, nikaona nikuvumilie tu. Na mimi nakuahidi mimi na wewe mpaka kifo.
Shem bwana, mbona sisi tuko vizuri tu kati yangu mimi na Julie. Hamna shida yoyote inayoendelea kati yetu. Yaani tuko sawa kabisa. Hamna changamoto yoyote ile.
Unaweka shemeji? Shemeji yangu unayemjua mimi, ulikuwa unampa nafasi Julie, ulikuwa unapatikana kwa wakati, lakini sasa hivi Julie amekuwa ni mtu wa kulalamika kwa sababu yako. Alafu unaniambia hakuna chochote, mko sawa kweli?
Ameniambia Meli sio wangu. Sijajua anamaanisha nini. Lakini kaniambia vitu vingine vingi sana ambavyo vimenichanganya. Vitu anavyoniambia vinanipa wasiwasi, kwa sababu Judy ni mtu wa karibu sana wa Meli.
Oh, ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mi oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Oh, baby. Unatokea wapi? Mbona hauko sawa? Nini tatizo? Sio kawaida yako kuwa hivyo baby wangu.
Umetoka wapi na Nice?
Nimemkuta njiani, nimempa lift, nimemshusha hapa. Na yule shoga yako wewe. Sasa nitamwacha tu njiani bila kumpa lift?
Una uhakika?
Eh, nimempa lift eh. Ndio nimemshusha hapa, ndio unatokea hapa. Baby, unajua mimi nakupenda sana.
Lakini kwa nini umpe lift ikiwa mimi sipo kwenye gari?
Sasa yule ni shoga wako na mimi namjua, nimemkuta njiani, nimempa lift, kuna ubaya?
Papa, haijalishi. Kama mkiongea mambo yenu mimi sipo kwenye gari, mimi nina uhakika gani? Mimi nimewasikia. Kama mna mipango yenu mnaipanga huku kunipindua. Sisi wenyewe wanawake tunaoneana viwivu, alafu wewe unampa lift tu mtu bila mimi kuwepo kwenye gari. Mimi sijapenda.
Sasa uniamini mimi?
Nakuamini, lakini sisi wanawake hatuaminiki.
Mimi nimeamua kukupenda wewe, my love. Hamna mtu mwingine nampenda zaidi yako. Uko ndani ya moyo. Nakupenda, my love.
Isije kawa unanidanganya kuna kitu mnanificha.
Hata mimi nimempa lift tu kama shoga yako tu.
Una uhakika bibi hamna kitu mnanificha?
Hamna kitu chochote tunafanya mimi na yeye. Hamna. Mimi nakupenda wewe, my love. Wewe uko ndani ya moyo wangu, la azizi wangu, tena uba wangu. Baby, nakupenda. Hebu niamini.
Sawa, ila mimi sitaki tabia ijirudie. Ukimwona njiani anatembea, muache atembee. Kama muonee huruma sana, mpe pesa ya Bolt. Lakini masuala ya kupakizana kwenye gari huku, akijitegesha tegesha je?
Sawa, nimekusikia baby wangu. Sitompa lift tena.
Kweli?
Kweli kabisa, kwa sababu yako wewe. Njoo nikukiss kidogo.
Asante.
Ah, baby.
Bwana, uone hapa watu watatuona.
Ushazoesha mapenzi. Basi ninaogopa watu kwa sababu gani? Wakati mimi napenda mimi na wewe.
Baadaye bwana baby.
Give me kiss baby.
Uwe bwana baby bwana, hapa mtaani nitaonekana naniliu, sio heshima.
Okay, basi baadaye.
Sawa, alafu pesa mimi hapa imeshaniishia.
Nitakutumia muda sio mrefu.
Kweli? Nikifika tu ndani hela iwe ishaingia.
Ukifika utasikia tu kila kitu ndani ndani. Sponsor wewe. Haya, wacha niondoke basi.
Sawa bibi, nakupenda.
Na mimi nakupenda vile vile. Usio na wasiwasi. Mimi ni wako.
Sawa. Bye.
Mimi ni wako. Bye. Mwah. Mwah.
Ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba.
Vipi?
Freshi.
Uko poa?
Yeah.
Ah, okay. Leo ulitoka?
Hapana. Niko tu nyumbani.
Una uhakika?
Yeah. Kwani kuna nini?
Hivi Nice unanificha nini wewe?
Sina kitu cha kuficha, sifichi kitu chochote.
Nice, hebu niambie ukweli. Unajua unaonekana una hofu kabisa. Kuna kitu unanificha kweli, si ndio?
Come on, Mary. Mimi siwezi kuficha kitu chochote rafiki yangu. Sijatoka, yani nilikuwepo tu nyumbani.
Sijui umepanga kunificha nini, lakini wakati narudi nimekuona unashuka gari la sponsor wangu. Nimekuona kabisa ni wewe. Na yeye nilipomfuata kumuuliza ameniambia kwamba alikukuta njiani akakupa lift. Lakini nashangaa wewe unasema hujatoka. Ndio maana unanichanganya.
Hapana bana, nilitoka mara moja ndio. Nilienda kwa Razaki.
Judy. Sasa ulikuwa unaficha nini? Okay. Sasa ulikuwa unaficha nini? Yaani muda wote unahangaika hapa kukuhoji, unakataa, unakataa, unakataa. Kumbe unaenda kwa malio wako. Si ungesema tu direct.
Sikutaka mjue bwana kama nimeenda kwa Razaki. Si unajua mnapenda kunitania kwamba Razaki ameniloga. Na kwamba napenda kumgandaganda sana, so sikutaka mjue kwamba nimeenda kwake.
Ila Nice wewe na huyo malio wako. Utakufa vibaya.
Hapana kwa kweli.
Aya dada, niko ndani.
Aya.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Wewe vipi? Kwani una shida gani wewe? Judy, naongea na wewe, una shida gani? Nishirikishe basi nijue naanzia wapi kukusaidia.
Girls, kuna nini?
Bora uulize wewe mwenzangu. Maana mimi tangu nimefika hapa ni analia tu. Namuuliza una shida gani, kanikalia kimya, analia tu. Au mmegombana nyinyi?
Come on, sijagombana na mtu yoyote. Hatujagombana. Hatujagombana.
Eti Judith, una shida gani? Mbona ukawa unalialia rafiki yangu, unatuletea uchulo? Eti unauma labda? Unajua sisi ndo ndugu zako eh? Unaokaa na sisi hapa ndani. Kwa kama una changamoto yoyote tuambie. Maybe ni mgonjwa, umepata msiba, au kuna kitu kimekukwaza, tuambie, sisi ndo ndugu zako. Alafu sisi sio malaika kwamba tutaota kwamba unapitia nini. Come on baby girl, tuambie bana, unapitia nini?
Sasa Judy, usipotuambia sisi wanawake wenzako unaokaa na sisi, utaenda kumwambia nani? Tushirikishe na shida gani, tujue tunakusaidia vipi. Sasa wewe unalia tu, tunakuongelesha haujibu, unalia tu. Unamaanisha nini? Au tunakupigia makelele labda?
Tuambie. Sina ndugu zako najua. Labda kuna mtu kati yetu kakukwaza. Sema. Tutakaa chini tutarekebishana. Sema baby girl. Tumalize hapa hapa. Come on.
Au umepata na msiba? Tatizo lake unayo kiburi. Alafu wewe sio mtoto mdogo Judy, wewe ni mtu mzima. Muda wote tumekaa hapa tunakubembeleza. Unalia nini? Unalia nini? Hutaki kueleza. Shida nini? Kwamba ni mtoto hujui kueleza nini unapitia? Ongea tujue shida ni nini, tujue tunakusaidia vipi. Unavyokaa kimya sisi hatuelewi. Tutakuangalia tu hapa unalia, unalia, mwisho wa siku umekoroga misumu umekufa, hatujui umekufa shida nini.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, wakati huu ni wa kukaa na mwenzio karibu. Wewe ndio mfariji wake. Inabidi usimuache katika kipindi hiki ambacho anakipitia. Kama unavyojua mapenzi yanaumiza sana, na watu ambao wanapitia hali kama hizi ni wepesi sana kufanya maamuzi mabaya. Kwa hiyo wewe, huu ndio wakati wa kuwa naye karibu, wewe ndio ndugu yake, unalala naye. Usisahau kumpa moyo, kumshauri, amsahau Mary.
Usijali, mimi naelewa na nitahakikisha nakaa na ndugu yangu vizuri, kwa sababu najua ni wakati mgumu sana ambao anaupitia kwa sasa kutokana na hizi changamoto ambazo zinaendelea. Na kuhusu hilo usiwaze kabisa, yule ndugu yangu.
Ni kweli ni ndugu yako, lakini pia Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe, kimkata ndo atajua madhara yake. Ulimshauri sana na mpaka mkafikia stage mkagombana. Hivyo basi hakikisha anaachana kabisa na Mary. Sio mwanamke mzuri kwenye maisha yake.
Nakuelewa sana mpenzi wangu, nini ambacho unatamani kukiona kinatokea kati ya Mary na Julie. Labda nikuhakikishie tu, nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha watu hawi pamoja tena. Kwa hiyo kuwa na amani katika hilo. Najua unapenda kumuona shemeji yako akiwa na furaha.
Sawa, nitafurahi kuona hivyo.
Okay baby. Mimi ngoja nimwahi ndugu yangu. Si unajua nimemwacha peke yake alafu anaonekana na mawazo sana.
Sawa, wewe mwai.
Yeah. Okay, have a nice day.
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Okay.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwili.
Halo. Kazi yako nimeshaimaliza. Na muda wote kuanzia sasa Mary na Julie wanaenda kuachana. Sawa.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo.
Hivi Nice, kwani shoga yako ana shida gani lakini? Eh? Unajua mimi nimekuta analia. Machozi nakwambia chaka chaka. Naambia mama una shida gani mbona unalia kimya? Hoji mama, hoji, hoji, hoji na wewe kimya. Bembeleza niambie, niambie kimya. Nilipokuona umeingia nikasema ya asante Mungu. At least kama kanificha mimi, atamwambia nani? Atamwambia Nice. He? Na wewe kama ulivyoona pale. Umemuuliza we kimya. Tukamchangia wote. Basi tuambie mama kimya. Jamani, ana shida gani huyu?
To be honest, mimi siwezi kujua yani atakuwa na shida gani. Na inaonekana anapitia changamoto, maana haiwezekani mtu tu from nowhere ukakaa unaanza kulia. Alikuwa analia serious, kama imefikia hatua ya kutoka kumwambia mtu yeyote kwamba ni nini kinamsumbua, itakuwa na shida kubwa. Sasa hapo hatuwezi kujua, labda ni anaumwa, labda amefiwa. Kwa kweli sijui. Au anachanganya na mahusiano.
Ila mimi nina wasiwasi Nice.
Okay.
Kwa ninavyokujua wewe mdomo wako, mdomo huo ulivyokuwa mkorofi wewe.
Umeanza.
Isije kama umemchamba mwenzako. So nimeanza. Nakujua vizuri mama. Wewe nakujua, Judy namjua. Judy anapenda kufukunyua mambo. Wewe sasa unapenda kumaliza mchezo. Wewe sije kama umemchamba mwenzako paka akajisikia vibaya. Ushinde kumwambia mwenzako bleach kama Pacome. Ushinde.
Come on baby girl, mimi sijamchamba kwa kweli.
Sasa kama hujamchamba, shida nini? Au kuna changamoto anaipitia? Lakini kama kuna changamoto anaipitia, angesema kuliko kukaa kimya. Sisi tunajuaje yani? Sisi malaika kwamba tutaotea tu huyu mwenzetu kuna shida anaipitia.
Hapo.
Nice. Isije kama mimi si mpenzi wake yule. Maana unajua ni muda sasa yuko single. Hiye. Washangaa lialia kumbe kamisi ex wake. Kamisi mahaba ndindindi, mahaba shata shata. Akiangalia huko mama, Meli yuko na Julie, huku yuko na sponsor. Akiangalia huku Nice yuko na mpenzi wake. Kwa nini asiumie? Isije kama mapenzi anamtesa shoga yako yule. Ajifanyie komando kipenzi yeye, jike dume hataki mapenzi, kazama na wasiwasi.
Hapana. Yaani mpenzi yupi? Mapenzi gani? Ni kitambo sana sasa yupo kwenye mahusiano, wala simuona akiwa na movement na mtu yeyote yule.
Wewe Nice, unajua mapenzi hayana komando. Unaweza ukajikaza kaza kumbe kimoyo moyo unateseka.
Naumia. Nimekukaba.
Ah, mikazo zero. Makubwa. Unajua sasa hivi ameanza kuwa na mapepo huyu. Yaani sasa hivi sijui amekuwaje yani. Ana tabia chafu chafu. Hasa paka tupite sisi kama mizoga kitu gani? Si angetuaga tu. Jamani natoka mara moja hapa narudi sasa hivi. Akidondoka huko ndugu zake sisi kupigiwa simu.
Mimi kwa kweli sielewi.
Mimi ananikwaza bwana.
Yaani sielewi na wala sitaki kuelewa. Yule ni mtu mzima. Mimi sielewi. Sasa jua mwenyewe.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya.
Nataka nijue maendeleo ya kazi yanaendeleaje.
Kwa sasa maendeleo ya kazi yanaendelea vizuri. Hivi karibuni mpango wetu utaenda kukamilika kabisa. Kwa maana kwa sasa hivi hali yao ya kimapenzi ilipofikia inanipa hamasa kuendelea. Na kwa sasa hivi Julie na Mary hawapo sawa kwenye mahusiano yao. Maana Julie ashaanza kujua ukweli. Ameshaanza kufuatilia ili ahakikishe kama Mary anatoka na ule mzee.
Hiyo ni habari njema sana. Na hiyo habari ndio nilikuwa nataka nisikie. Na kingine, naomba usimamie katika huo msimamo. Hakikisha turudi nyuma wala tukwame sehemu yoyote ile, sawa?
Sawa.
Na kitu kingine ambacho nahitaji Mary na Julie waachane. Sitaki kusikia kwamba ni mambo ya situation iliyotokea hivi karibuni. Nataka waachane mazima.
Sawa, hiyo kazi nikutoe wasiwasi, maana hivi karibuni naenda kuimaliza. Ila samahani, naomba nikuulize swali.
Swali gani ndio unataka kuniuliza?
Hivi ni kwa nini unataka Julie na Mary waachane? Naweza kujua labda?
Wewe fanya kazi yako tu. Hayo mambo mengine ya kuhusu.
Sawa, hamna shida. Mimi nilitaka tu kujua, lakini kama ingekuwa inapendeza, ningejua nafanya kitu kwa malengo gani au kwa sababu gani. Kama ulitaka nisijue, hamna shida. Mimi niko tayari, nitafanya kazi yako kama unavyotaka.
Safi sana. Na hicho ndo unatakiwa kukizingatia zaidi.
Basi sawa bosi, hamna shida.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Big Daddy banknote with dollar sign.
Hello. Poa. Safi tu. Sawa, nakuja.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh.
Papa, uko poa?
Niko poa kabisa.
Samahani, nimekukalisha sana eh?
Hata nikikaa nasikia kama niko kwenye maisha mazuri kwako. Naweza kusubiri hata masaa mawili matatu kwa sababu yako wewe.
Kweli?
Kweli, kwa sababu nakupenda.
Babe, kweli?
Kweli kabisa. Alafu leo nakufanyia bonge la surprise.
Surprise gani hiyo babe?
Oh. Si ulitaka duka wewe?
Ndio.
Duka liko tayari.
Papa, kweli? Yaani unajua hata siamini eh?
Wewe kazi yako kwenda kuchukua funguo tu.
Kwa hiyo unataka uniambie duka liko tayari?
Liko tayari.
Ah, jamani. Kweli hii ni surprise.
Nimenunua kila kitu. Wewe kukupa funguo tu, kwenda kufungua na kuanza biashara.
Babe, jamani.
Yaani unajua papa nini? Sijui hata nianze vipi kukushukuru. Yaani asante sana jamani. Unajua ni umekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Yaani sielewi nianzie wapi kushukuru, lakini jua tu kwamba nashukuru sana mchango wako. Na appreciate.
Usijali. Nilikuahidi na nimefanya kwa sababu nakupenda. Sasa leo nataka twende sehemu tukaenjoy, tufurahi, kwa sababu mapenzi yako nimehamisi kiasi ya siku 3 hivi sijapata mapenzi yako.
Mimi pia nimekumisi mpenzi wangu. Tena nimekumisi mno, yani kuliko hata ulivyonimisi wewe. Lakini sasa leo mimi sijisikii vizuri. Kwa hiyo nikupo naomba twende tu ndani kwangu.
Kwako. Okay, hamna tatizo.
Yaani mimi ndio maana nakupendaga papa. Unanisikiliza kile ninachokuambia.
Si mpenzi wangu, nani mwingine wa kumsikiliza zaidi yako wewe?
Twende.
Ah, twende mpenzi wangu, twende. Nikushike mkono.
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa.
Oya Juli. Oya, uko wapi mwanangu? Sasa sikia nikupange mwanangu. Nimebahatika kumuona yule mzee anatoka na demu wako Mary. Ndio wapo hapa na tena wanaingia ndani kwa kina Mary. Ah, sikutanii, yani nakwambia hapa nina ushahidi wa picha kabisa, nimewapiga na picha kabisa. Hapo hapo mimi nakutumia. Kama huko mbali na hapa wewe njoo sasa hivi utawakuta hapa nyumbani nakwambia. Hapo hapo nakutumia.
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,